Salama salama salama.
Jana watani wenu Simba Sports Club wamerudi kileleni. Nyewe mlikaa kwa muda, wenyewe wanakuambia hivyo kama status hivi.
Ndio ilivyo. Gemu ndio ilivyo. Kitangulia wewe unakaa kwa muda, kitangulia mwingine anakaa kwa muda. Niambie.
Mlitamba mzee Chembela baada ya kushinda ushindi katika dimba la KMC Complex pale.
Hivyo wewe mtu akikupa 1000 utakosa kufurahi?
Kwa nini usifurahi?
Sasa wewe unaniambiaje mimi nimetamba? Si nimeshinda goli 4. Sasa kwa nini sifurahi? Mimi nimefurahi kwa sababu nimeshinda. Ndio maana yake. Kwani hata hao mikia nao si wameshinda, ndio maana wanafurahi.
Mikia kina nani Chembela?
Simba Sports Club. Au hujui kama Simba anamkia?
Simba leo imekuwa mkia?
Wewe hujui kama Simba anamkia? Au unanitania wewe siku hizi?
Lakini anaongoza ligi.
Eh?
Anaongoza ligi.
Kwa hiyo sababu katika mnyama mkali anokula nyama wenzie huyo mmoja wapo, eh?
Anadai kwamba amewalipizia kisasi.
Atulipizia kisasi, tulikopa.
Mlipigwa na Tabora.
Kufungwa ndo game, ndo mpira. Kufungwa ndo mpira. Sio kwamba katulipizia kisasi. Kaenda kucheza anataka pointi 3, amepata pointi 3, amerudi katulipizia nini sasa? Sasa katulipizia sisi tumechukua zile pointi 3. Alichowa Tabora katurudishia hapa. Kwa 6 na 3 zetu katuletea.
Wa Ali Hassan Mwinyi, lakini jana imedhihirisha Tabora United amepata matokeo, ameondoka na alama 3 na Simba Sports ameondoka na alama 3 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Tabora United kapata matokeo.
Nyuki amekumbatiwa na sare wamekula Simba Sports, wanakuambia hivyo. Lakini Young Africans alishindwa katika uwanja wa Chamazi na kufungwa na Tabora hao hao. Simba amempiga Tabora nje ndani.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wao wameenda kule wameshinda, sisi tumefungwa. Ndio jamii ya mpira ulivyo. Jana Man City kapigwa gongo 5 na timu moja ndogo sana. Ina ukubwa gani? Ina ukubwa gani? Ana kombe gani pale? Ana kombe gani?
Leo
Ana kombe gani Arsenal? Si ndogo tu kama Tabora. Ana kombe gani?
anasema kama Tabora.
Sasa ana kombe gani? Ana kombe gani niambie wewe?
14.
Huyu ndazimu 1414 wapi huko?
Rudi huku.
Nasema hivi, Simba amecheza ameshinda, ndio game inapokuwa. Hana nyingine. Amecheza, amefight, amepata pointi 3, karudi kileleni kwake pale.
Mkiona kiwango cha Leonel Ateba Mbida?
Sikiliza brother, unapopata nafasi kufunga ni wajibu. Unaona, unapopata nafasi kufunga ni wajibu. Yule kasajiliwa kwa ajili ya ufungaji. Sasa kwa nini apate nafasi asifunge? Wewe kama unakiona kiwango kikubwa wewe, mimi sikioni kama kiwango kikubwa.
Ateba.
Sikioni kama kiwango kikubwa. Kama kawaida wengine walikuwa pale wanacheza mpira kama wanavyocheza yeye. Isipokuwa chance. Ukipata chance una score. Kama ukupata chance basi. Sasa ukubwa wake nini? Hajawahi kukosa goli hata moja katika akicheza mechi. Sasa inakuwa kiwango kimeshuka, jana ndo kimepanda. Uliza swali nikujibu.
Tuzungumze kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club. Mwalimu Fadlu akitoka hadharani akisema Simba anajenga timu, lakini licha ya hivyo Simba inakuwa kinara na kuongoza ligi na amekupita mtani wake pointi 1.
Sikiliza mimi nikwambie, mtu yoyote mwoga duniani lazima atumie lugha hiyo. Yoyote yule kwa mwoga, Simba mwoga.
Simba mwoga.
Muoga wa kupoteza nini mechi, muoga. Kwa sababu yeye akipoteza mechi anatengeneza timu. Akishinda timu yao iko sawa. Sasa wewe hili unalikubali wewe? Kwa nini azungumzi moja kwa moja kwamba timu yangu ishakuwa sawa? Yule muoga, yule kocha wao muoga na wachezaji wenyewe na wapenzi wote waoga. Ukiwafunga anakuambia mmeongea na refa nyinyi. Tumewafunga wale wauni wale nini Kagera wale. Umesikia hapo sema timu gani bovu ile? Lakini wao kwa wapiga 5 hawakuona kama ile mbovu.
5-2, 5-2 ilikuwa.
Unanielewa? Hawakuona tena, sisi hawakupata kitu, wao wamepata goli. Lakini wameiona kwamba ile timu mbovu tulioifunga. Sawa, wacha watengeneze timu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu yupo, tutakutana tarehe 8 mwezi wa 3 ndo atajulikana mtoto wa kiume nani.
Kwa nini tarehe 8 mwezi wa 3 afu mtoto wa kiume ni nani?
Ndio atakayeamua ubingwa huyo. Huyo ndio atakayeamua ubingwa. Simba au wako sawa Yanga? Wako sawa Simba au wako sawa Yanga? Haya maneno yataisha.
Maneno?
Yataisha, lakini kwa sababu wao ni wataalamu wa kutengeneza maneno, watalizua la kulizua tu. Kwanza walituambia mtoki kwa Kagera. Tumewafunga wasema wabovu. Lakini sisi hatujawaambia kwamba wao hawatoki. Mimi huyo Yanga alosema hivyo, huyo akili yake mbovu. Umeona hiyo? Tabora haijawahi kuifunga Yanga hata, yaani haijawahi kuifunga Simba hata siku moja. Unasemaje Simba anakwenda kufungwa? Sisi tulifungwa ile mechi, uzembe wetu sisi wenyewe Dar es Salaam Yanga Afrika. Ile sio timu ya kuifunga Yanga.
Sio uwezo umezidiwa.
Hamna uwezo. Brother, uwezo kutoka wapi? Huyo alomfunga jana goli tatu sisi ni madamu wetu yule. Huyo alomfunga yeye goli tatu jana, sisi madamu wetu.
Kristina Mwagara.
Aliyomfunga goli tatu jana Tabora, sisi madamu wetu. Umeona? Mtu wetu yule. Simba sisi mtu wetu. Sasa unataka kuniambia kwamba haya Simba kamfunga Tabora, Yanga kamfunga Simba mara tatu. Haya, nani bora? Nani bora? Mbona usemi? Umekuwa bubu?
Jibu wewe mzee Chembela.
Ah, huyu ana ulimi anakuja, hebu mpe mic huyo.
Shida ni mfupa ulioshindwa wewe, mtani wako ameuweza.
Sio tatizo, aliyeuweza yukoje kwa huyo mtani wake? Aliyeuweza huo mfupa kwa mtani wake yukoje? Ndio ujue kwamba mpira una matokeo yoyote yale.
Lakini kauli ya Ahmed Ally baada ya jana alizungumza kusema kwamba zingefungwa timu zote nne kutokea katika jiji la Dar es Salaam ingekuwa ni dhahama kubwa. Amefungwa Azam, kafungwa KMC, amefungwa Yanga na Simba naye pia afungwa. Ameenda kuwatetea wana Yanga.
Sio kawatetea wana Yanga. Amekwenda kutetea pointi tatu. Kuwatetea wana Yanga vipi? Nyinyi waandishi wa habari ndio mnaharibu. Yule ameenda kutetea pointi tatu zake. Sasa angefungwa ungesemaje? Kashindwa kuwatetea Yanga. Mbona usemi?
Konye mnakubali mmetetewa?
Sisi hatujatetewa, ameenda kucheza mpira, ametaka pointi tatu kapata. Katutetea nini? Wewe hao wote waliofungwa wamerudishiwa pointi?
Eh?
Unaitika usikii au unafanya jeuri?
Wote waliofungwa?
Wamerudishiwa pointi?
Shida mfupa
Wamerudishiwa pointi?
Hawajapewa pointi zao.
Nani kapewa pointi?
Si mnyama Simba anazo.
Si ndio alocheza bwana. Sasa unasemaje kwenda kutetea Yanga na
Nyie mlifeli wapi kwa Tabora?
mpira una matokeo mangapi ujue? Mpira una matokeo kushinda, kudraw, kufungwa. Umeona hiyo? Kwa hiyo matokeo haya yote yanakuwepo. Sasa ukisema nyinyi mmeshindwaje? Hebu muulize nini naye kashindwaje da? Jana Man City kashindwaje? Madrid uliona Madrid, mechi ya Madrid na nani ilikuwa?
Shida Yanga.
Sasa usiseme shida ya Yanga. Mpira dakika 90 brother.
Kwani kwa Simba hachezi hizo dakika 90?
Nakwambia mpira ni dakika 90, lolote linatokea.
Kwa hiyo kufungwa kwa Yanga sawa.
Si timu.
Ila Simba kushinda sawa.
Ndiyo timu. Sasa usisemeje? Wamepewa bure.
Mnajisikiaje kukaa kileleni kwa muda wa masaa kadhaa?
Ukafanyaje?
Kukaa kileleni pale kwa muda wa masaa kadhaa.
Kwa hiyo ukiniambia hivyo unaniambiaje? Kwani Yanga hajakaa kileleni kwenye ubaridi? Ndio juzi kakaa?
Sisi ndio kwa muda wa masaa.
Hajakaa.
Kwa masaa.
Ndio ilivyo. Watu mnafukuzana ndio hivyo ilivyo.
Kwa hiyo mnakubali safari hii ubaya ubwela wamefanya.
Mimi nakwambiaje, nisikilize nilichokuambia. Kuanzia sasa hivi atashinda Yanga, atashinda Simba, atashinda Yanga, atashinda Simba. Lakini matokeo magumu yatakuja kuwa tarehe 8 mwezi wa 3. Hapo ndo atajulikana kidume nani.
Kitoka sare.
Ha?
Ikitoka sare.
Sare nini? Ngoma hiyo ya nani?
Eh?
Sare hiyo ngoma ya nani?
Kwa Simba.
Nani anachezwa sasa?
Eh?
Nani anachezwa?
Si Simba?
Brother, Simba anakufa, wewe utakuja kushangaa. Na watatengeneza maneno tena mengine. Kwanza na tunachosema TFF, umeona Karia pamoja na grupu lake watafute refa kutoka nje aje achezeshe hiyo mechi. Kwa sababu refa wa ndani hapa akichezesha ina maana inaonekana Yanga kabeba, Yanga kanunua, Yanga kafanya hivi, wamemuonea yule mtoto bure. Umeona?
Mtoto gani wewe?
Umeona? Kayoko, mimi nazungumza kweli, wamemuonea, bodi ya ligi wamemuonea. Kwa sababu yule yule Unguja aliwanyima penalti mbili Azam, hakufanya chochote.
Yanga kashinda, oh, kapewa hela yule. Tunakutengenezea sanda. Sisi tunakufanyaje? Sanda mnayo mwilini, mnamtengenezea nyingine ya nini? Si mumpe avae tu. Wanayo mwilini, si wampe avae, wanamtengenezea sanda ya nini?
Tumalize na
Sasa tunachosema tumalize. Uwaambie hao viongozi wako wa mpira watafute refa mapema kabla ya mwezi wa tatu. Marefari wa Tanzania sisi hatuwataki. Kwa sababu wakiwepo wanaonekana wametubeba.
Tumalize na hili. Mwanao Ahmed Ally akitamba yupo kileleni anasikia baridi na sauti yake ile.
Sasa Ahmed Ally kama yuko kileleni anatamba anasikia baridi. Sikaoa juzi, mke si anaye, si amkumbatie. Sasa ukiniambia mimi nifanye nini? Ukiniambia mimi nitafanyaje? Yeye Ahmed Ally anasema kwamba yuko juu, anasikia baridi. Mke kaoa juzi juzi. Si amwambie bibi amkumbatie? Sasa kumbe unafanyaje? Ukiona baridi unafanyaje?
Kwa timu yake Simba.
Sasa timu yake Simba anasemaje yeye yuko juu anaona baridi?
Baridi.
Sasa kama baridi sikaoa juzi. Amwambie mkeo amkumbatie.
Na sauti yake ile.
Kwani alisemaje hiyo juzi? Alisema nasikia baridi. Au alisemaje? Yule mjukuu wangu ana matatizo yule.
Ana matatizo gani?
Ile kauli ile sauti ile ya kwake kazaliwa nayo, lakini sasa ndo ajikagamue kidogo.
Kidogo sio.
Ajikakamue kidogo. Sauti ndo ya kwake kazaliwa nayo, lakini ajikakamue kidogo.
Ajikakamue kivipi Chembela?
Sasa wewe unasemaje kwamba nasikia baridi? Nasikia baridi. Unasikia baridi ya nini? Na umeoa juzi, simwambie bibi akukumbatie?
Ipo kileleni.
Kileleni hakuna sababu hiyo. Hakuna sababu hiyo.
Shukrani mzee Chembela.
Mimi nasema asanteni, lakini hii kauli muambie TFF. Akiwepo rais pamoja na grupu lake, watafute refa mapema kutoka nje ya nchi. Hatutaki si maneno maneno kwenda kumuonea yule mtoto wa watu mpaka sasa hivi. Hatutaki hiyo swala. Nimemaliza.
Shukrani.